Taarifa hizo ni za kweli. Ni ukweli kwamba mwenyekiti wa taifa wa CHADEMA Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambaye vilevile ni kiongozi rasmi wa upinzani bungeni, wakati akiwa anarejea nyumbani kwake ameshambuliwa na watu wasiojulikana jijini Dodoma, na kwamba amekimbizwa hospitali na kwa sasa anaendelea na matibabu. Na katika wakati mwafaka chama tutaita vyombo vya habari na tutazungumza kueleza kwa undani juu ya tukio hilo lililotokea.
Hali yake ikoje na amepelekwa katika hospitali gani hapo Dodoma?
Kama nilivyosema, tutazungumza na vyombo vya habari katika hatua baadaye kuhusu hali yake. Kwa sasa madaktari wanaendelea na matibabu, yuko hospitali ya Ntyuka Dodoma. Kwa hiyo mambo mengine tutawaeleza, tutaita vyombo vya habari, tutaweza kuwaeleza nini hasa kilichotokea.
Na tukio hilo limetokea majira ya saa ngapi?
Ni usiku, siwezi kusema muda exactly, lakini ni usiku wa kati ya saa 6 na saa 7 usiku. Kama nilivyokueleza, tutazungumza baadaye na vyombo vya habari. Kwa sasa naomba mtu wake tuhakikishe kwamba tunasimamia matibabu yake na baadaye tutawaita tutazungumza kiundani, lakini kwa taarifa za awali tu tukio zima lina mwelekeo wa kisiasa kwa mazingira ya kauli za baadhi ya watu waliokuwa wakimshambulia, waliokuwa wakizitoa. Sasa yote haya tutayazungumza baadaye tutakapozungumza na vyombo vya habari.
Na kwa taarifa za awali, wakati mnataraji kuzungumza na waandishi wa habari, ameshambuliwa kwa kitu gani hasa?
Kama nilivyosema, naomba uvute subira, tutaita vyombo vya habari tutazungumza.
Bado tuko tunachunguza, tutakujulisha, hatujapata taarifa kamili ya kutosha, tutakujulisha, tutajulisha vyombo baadaye.
Na taarifa za awali kamanda, ni nini kuhusiana na tukio hilo?
Zipo taarifa kwamba Mheshimiwa Mbowe amevamiwa na watu watatu wakamkanyakanyaga na kumvunja mguu wa kulia, lakini tunafuatilia, tutatoa taarifa baadaye.
Na kwa sasa yuko wapi, taarifa mlizopata?
Yuko Ntyuka wodi namba 4.
Hali yake ikoje hasa? Hali yake ikoje kamanda?
Ni nzuri tu, ni nzuri tu.
Sawa, nashukuru kamanda.